Level Tz. Leo tunakutana na rais wa Mbeya Tanzania, wanamuita Kwisa Mti Mkavu. Vipi bro?
Fresh, mambo ni aje?
Poa kama kawaida.
Kama kawaida.
Naona ni time nyingine tena umekuja kufanya kitu kikubwa sana kama hivi. Kwanza hongera sana kwa kitu ambacho umekifanya leo.
Da, nashukuru sana mzee. Asante sana.
Bwana, ni kitu gani ambacho kimekufanya mpaka upate mawazo haya kuanzisha hichi kipindi ambacho kitakuwa tofauti, yani kama utakuwa sasa ni msimamizi wa watu wengine? Kitu gani ambacho ulikiwaza hapa?
Kitu ambacho mimi nikiwaza ni kutengeneza utofauti. Yeah, kufanya kitu tofauti ambacho watu hawajakifikiria bado. Yes, watu hawajakifikiria, watu hawajakiwazia, hawajakidhania. Ndio lengo hasa la kuanzisha taarifa kamili ya Shilawadu. Yes, taarifa, yani umbea unakuja kwa mfumo wa taarifa ya habari inakuja kwa mfumo wa kimbea. Ni kitu cha kitofauti. Yeah.
Labda hapa katikati watu waliona kama wewe na mwenzio ambao mlikuwa mkifanya kazi pamoja, namzungumzia Sudi Brown, kama mlikuwa kila mtu anafanya kazi kivyake na watu wakazua maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kama kutakuwa na utofauti kati ya watu nyewe wawili. Labda hichi ndo kitu ambacho inaweza ikawa ndo kitu ambacho kimepelekea wewe kubadilisha mawazo na kuja na kitu kingine ambacho na wewe mwenyewe pia hautaonekana humo.
Hapana, sio kweli, kwa sababu mimi hapa nitaendelea kuonekana kwenye sehemu nyingine kubwa pia ambayo ina wasifa pia, lakini hii ni kama vile kugawa tu fursa kwa vijana wenzetu, si ndio? Hata ingetokea wewe kwamba una uwezo wa kufanya hiki kitu na miaka ya mbeleni labda tunahitaji mtu ambaye labda ana karakta yako, ana sampuli yako. Ya, inakuwa ni chance tu. Kwa hiyo sio kwamba eti labda nini na nini, sio kwamba sababu sio tumegombana. Hakuna mtu amegombana na mtu. Mimi hapa na vijana zaidi ya 8, 9, 10 ambao wananitegemea mimi kimawazo na kiwasifa kinini. Kwa hiyo siwezi nikawa na muda wa kugombana na mtu. Sijagombana na Sudi, namheshimu sana, tunaheshimiana.
Mbona kuna vijana ambao wapo, lakini pia tumeona wasanii wengine ambao ni wa kitambo sana ambao tumewaona pia Mogo Mchungu na Mboto. Hawa nao wanahusika vipi kwenye hichi kipindi cha Shilawadu ambacho leo ndio umekinani?
Ya, Mogo Mchungu na Mboto niliwaomba waje. Mboto namtaga Mogo Mchungu namtaga mjomba wangu. Mboto ni kaka yangu. Kwa hiyo niliwaomba waje kwa sababu wao wanakubalika sana Uswahilini. Wameshawaaminisha Waswahili kwamba wao wako poa, yani wako vizuri, alafu ni wakongwe wa muda mrefu. Umeona? Kwa hiyo sasa mimi nimeomba waje kwa sababu pia waweze kuwapigia debe vijana wangu, waweze kueleweka Uswahilini. Yes, kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi siwezi, mimi binafsi unajua sijiamini kivile kusema kwamba okay basi mimi nitatambulisha watu wataelewa. No. Tunapata support, kusapotiana ndio jambo la msingi. Yes.
Lakini hatukumuona Sudi Brown na ni mwenzio pia ambaye mnafanya kazi pamoja, lakini hatukumuona maeneo haya hapa. Na ikiwa ni kipindi chenu ambacho mnakishika wote.
Sudi yuko busy. Yuko busy, lakini mimi hapa nikiwepo sina mwakilisha. Kama vile ambavyo yeye ananiwakilisha kwenye press release.
Au yale maneno maneno yapo kweli ambayo yanasemekana kama mambo hayako poa hivi.
Hamna kitu kama hicho mzee. Trust me. Mimi ni godfather. Yes, hakuna, siwezi nani kusudi tunaheshimiana. Yes.
Vipindi vingi sana vya ambavyo vinasemekana vya umbea kwenye media nyingi sana huwa vinasemekana kufanana fanana. Kwenye hii Shilawadu mpya ambao leo ndo mmekuwa mmefanya press yake, tuseme mmejipanga vipi mradi kuhakikisha mnaweka vitu tofauti na ambavyo vinafanyika kwenye media nyingine ambazo watu tumezoea vinakuwa kama vinafanana hivi?
Mtiririko wetu ni wa kitofauti. Taarifa kamili ya Shilawadu ina maana ni kama vile unavyoona habari serious ile, taarifa serious, basi mtiririko wenyewe unakuwa ni vile vile, lakini sasa wakimbea wakifanywa na watangazaji watatu. Yeah.
Kwa hiyo wewe humu ndani utakuwa haonekani mara kwa mara, au sio?
Kama likionekana inakuwa sio mbaya, sisi una Hamna, sio kweli.
Unakuwa bosi, au sio? Utavimba mjini.
Sio kweli. Sio kweli, tunapambana.
Bwana, kitu kingine ambacho kwanza bwana, sasa hivi unaonekana unapiga pigo za kinyama sana. Mtu weke sawa hapa.
Hapa mapizo mzee baba, mapizo.
Mapizo, au sio?
Mapizo design akatisha hapa. Kwa sababu shughuli yenyewe sio ndogo, kwa hiyo ibidi nimtafute mtu ambaye anaweza kanifanyia kitu makini kidogo.
Bwana, asante sana kwa timu yako bro. Bwana, mfuatiliaji wa Top Level Tz, tulikuwa na mmoja kati ya mbea mkubwa wa Tanzania, wanamuita Kwisa Mtimkavu. Amefunguka vitu vingi sana kuhusiana na kipindi chao kipya ambacho cha Shilawadu ambacho kinaenda kuanza hivi karibuni, lakini pia amefunguka pia moja kati ya mambo ambayo watu walikuwa wakisema kwamba ukaribu wake yeye na Sudi Brown kama hauko poa hivi. Kwa hiyo nayo pia ameelezea hivyo.
Mimi naitwa Madebe Lidai au kipenda nite Nabii Mswahili. Nakushauri usiache kusubscribe, kucomment na kulike Top Level TZ ili uweze kupata taarifa tofauti tofauti na mzuri mzuri ambazo zinatokana ndani ya dunia. Umeelewa eh? Nasema kumwaga ndani raha sana. Tatizo lipo kwenye kudeki.